Ya uhaba wa mafuta hasa petroli na diesel, na hofu tulionayo kwamba katika kipindi kijacho tunaweza kuwa hatuna mafuta kabisa katika nchi yetu. Mtakumbuka tarehe 2 ya Agosti EWURA walitangaza bei mpya za mafuta, na sisi tulisema kuwa tulifanya uchambuzi juu ya zile sababu walizozitoa za kwa nini mafuta yamepanda bei. Walitaja sababu kama 4 au 5. Sisi mbili tulizikataa, zile za sababu ya kupanda bei kwa kuwa kwenye soko la dunia mafuta yamepanda, lakini pia sababu yao kwamba gharama za uagizaji mafuta kuja nchini zimepanda. Tulizikataa kwa sababu si za kweli. Mafuta ambayo tunayatumia sasa kwa mujibu wa utaratibu wa kawaida yalipaswa kuwa ni yale yaliyoagizwa mwezi Juni, na mwezi Juni bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilishuka, lakini pia hata gharama za kuagiza mafuta zilishuka. Mwezi Mei na mwezi Aprili tuliagiza mafuta, gharama za kuagiza zilikuwa ni shilingi 472 na 499, wakati mwezi Aprili ilikuwa shilingi 274. Kwa hiyo gharama zilishuka, hazikuwa sababu za kweli. Na tulieleza kwamba baada ya sisi kufanya uchambuzi wetu tulionyesha kuwa hayo mambo mawili sio ya kweli, lakini pia uchambuzi wetu ulibainisha kwamba bei za mafuta katika soko la dunia kwa kuzingatia utaratibu wa kawaida wa ununuzi wa mafuta, mafuta yanayotumika mwezi Agosti ni yale ambayo yalipaswa kuwa yameagizwa mwezi Juni. Lakini tulisema sababu za msingi ni mbili. Moja ni tozo, kwa maana ya serikali imeongeza shilingi 100, na ni muhimu sana kwenye eneo la tozo kulisisitiza, kwa sababu ukweli ni kuwa serikali inatoza fedha nyingi sana kwenye mafuta. Kuna wakati kwa mfano mwezi Juni bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa ndogo kuliko tozo ambayo serikali inatoza kwenye kila lita moja ya mafuta. Kwa mwezi Juni bei ya mafuta kwenye soko la dunia ilikuwa shilingi 1163, wakati tozo ilikuwa shilingi 1321. Na baada ya budget kuongeza shilingi 100, maana yake tozo ya mafuta sasa inakuwa shilingi 1421. Kwa hiyo maelezo ya mwenendo wa soko la dunia hayawezi kuiana kwa namna yoyote ile na kile ambacho kinatokea. Kwa hiyo sababu kubwa ilikuwa ni ile tozo walioongeza, lakini pia kuondosha kwa ruzuku. Serikali iliondoa ruzuku. Mnakumbuka baada ya mafuta kuwa yanapanda bei tulipiga kelele, lakini baadaye serikali iliweka ruzuku angalau shilingi 350 kwenye kila lita moja. Sasa serikali imeondoa hiyo shilingi 350 na kuongeza tozo shilingi 100. Kwa hiyo ni kama nyongeza ya shilingi 450 kwenye kila lita moja ya mafuta, na hizi ndio sababu ambazo zimepelekea mafuta kuwa na bei kubwa zaidi. Kutokana na hali hiyo, tulipendekeza hatua kadhaa za kuhakikisha serikali inakabiliana na tatizo la kupaa kwa bei hizo ili kutoa nafuu kwa wananchi. Katika mapendekezo yetu tulionyesha hatua za haraka na za muda mrefu, na tulionyesha hatua za kupunguza matumizi na kuongeza uzalishaji ili kutatua tatizo la uhaba wa dola kama ambavyo ilielezwa, moja kati ya sababu zilizopelekea hali hii. Lakini mpaka sasa hakuna hatua yoyote ambayo serikali imechukua. Sasa hali ya upatikanaji wa mafuta ya petroli na diesel ilivyo kwa sasa hapa nchini. Katika uchambuzi wetu tuliofanya Agosti 2, 2023, tulijikita zaidi katika kuangalia tatizo la kupanda kwa bei za mafuta na sababu zilizopelekea kupaa huko, na tulitoa mapendekezo yetu ili kushusha bei hizo. Lakini hivi karibuni tumekuwa tukifuatilia kwa karibu zaidi juu ya hali ya upatikanaji wa mafuta nchini, na utafiti wetu umebaini kuwepo kwa changamoto ya upatikanaji wa mafuta katika hifadhi ya mafuta bandarini Dar es Salaam. Changamoto ya upatikanaji wa mafuta imepelekea waagizaji wa mafuta hususani waagizaji wadogo kuchelewa kupata mzigo kutoka bohari za bandari ya Dar es Salaam, ambapo awali ilikuwa inachukua siku moja kupata mzigo, lakini sasa inachukua siku 3 mpaka 4 ili kupata mzigo wa kupata mafuta. Na jambo hili limepelekea uhaba katika maeneo mengi. Hivi tunavyozungumza maeneo ya Lindi na hasa kwenye baadhi ya wilaya zake kama wilaya ya Liwale, wilaya ya Kilwa, kuna uhaba mkubwa sana wa mafuta na vituo vingi havina mafuta. Na katika bandari ya Mtwara ambapo watu wengi wa kusini walikuwa wanachukua Mtwara, hakuna mafuta kabisa. Kwa hiyo waagizaji wa mafuta kutoka kusini wote wanalazimika kuyafuata bandarini Dar es Salaam, na hii imepelekea kuwa na shida kubwa sana na foleni kubwa ya kupata mafuta pale bandarini. Aidha, jambo lililotupa wasiwasi zaidi kutokana na taarifa za uhakika tulizopata kuhusu hifadhi ya mafuta yaliyopo yanayoweza Yaliyopo hivi sasa. Mpaka siku ya Ijumaa iliyopita tulikuwa na mafuta nchini yanayotosha kwa siku 8 tu, kwa maana ya mafuta ya petroli na diesel siku 9. Sasa na hii ilikuwa inaonesha pia kule kufeli kwa mfumo wetu wa uagizaji wa mafuta, kwa sababu tulipoanzisha ile sheria iliyoanzisha mfumo wa uagizaji wa mafuta kwa pamoja, ni bulk procurement system, ilikuwa inataka tuwe tunaagiza mafuta kwa kipindi cha miezi miwili kabla. Yaani ndio maana nikasema reference yetu kule mwanzo wakati tunafanya uchambuzi wa mwanzo, mafuta ya sasa yalipaswa kuwa ni mafuta yaliyoagizwa mwezi Juni. Lakini kwa sababu ya kukosekana kwa dola tumekuwa na shida kubwa sana. Na nataka ni strict kwenye hili eneo kwa sababu katika uchambuzi wetu wa mwanzo hatukuonesha vizuri sana juu ya impact ya kutokuwepo dola nchini. Mtakumbuka waziri wetu wa fedha mara kadhaa amewahi kutamka bungeni na kusimama hadharani na kueleza kuwa tunayo akiba ya kutosha ya dola katika nchi yetu ya kufanya manunuzi kati ya miezi 3 mpaka 4 katika nyakati tofauti. Lakini ukweli ni kwamba waagizaji wa mafuta nchini wameanza kupata shida ya kuwa na dola za kuagiza mafuta kuanzia mwezi Machi mwaka huu. Na ule mkusanyiko wa kiwango cha dola ambazo zilikuwa zinatakiwa zikusanye mpaka kufikia sasa ni karibu dola milioni 700 waagizaji wetu walihitaji kuwa nazo ili waweze kuagiza mafuta kwa kiwango kinachotakiwa. Baada ya hapo kilichotokea ni nini baada ya dola kukosekana? Kilichotokea ni waagizaji wetu kuagiza mafuta chini ya kiwango cha mahitaji. Na baada ya kuagiza chini ya kiwango cha mahitaji, hivi sasa tunapozungumza mafuta tunayotumia ni ya mwezi Agosti. Yaani haya mafuta tunasema yalibaki ya siku 8, siku 9 ni yale yaliyoagizwa current. Kwa hiyo tunapata wasiwasi mkubwa kwamba katika kipindi kijacho cha wiki moja mpaka mbili kutoka sasa tunaweza kujikuta hatuna mafuta kabisa, kwa sababu sasa tunategemea mafuta yanayokuja na sio mafuta yaliyoko hapa nchini.